This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mwanamuziki Diamond Platnumz usiku wa kuamkia leo mwamba aliamua kumfanyia surprise kubwa kwelikweli mlinzi wake bwana ambaye anaitwa Onesmo. Huyo ndo bodyguard official wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na wamefanya kazi kwa muda mrefu kwelikweli, lakini kwenye swala la usafiri bodyguard huyo alikuwa anatumia usafiri wa bodaboda pindi anapopata simu ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yani Diamond akipiga simu kwamba uko wapi Onesmo, basi mwamba alikuwa anakwea na bodaboda tu kufika nyumbani kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ili kufanya kazi yake ya kumlinda ama kumgadi mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ndinga kama hizi bwana, gharama yake huwa ni kubwa sana, na wengi walitarajia labda kumuona Diamond Platnumz anamzawadia mlinzi wake labda IST ama Corolla, labda hivi vigari vidogo vidogo hivi labda Subaru, lakini Diamond Platnumz alimpa Alphard. Hii ni heshima tu ambayo Diamond ameamua kuionyesha kwa mlinzi wake. Ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi na walinzi halafu hawawapi thamani yao, au sio? Lakini baada ya Diamond Platnumz kumfanyia surprise bodyguard wake kwa kumpa ndinga, nimeona pale bwana DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku Mwamba ameamua kuiponda ndinga hiyo ambayo Diamond amemfanyia surprise ama amemzawadia mlinzi wake. Niingia hapa kwenye Instagram ya Mwijaku, ili niweze kusoma alichoandika Mwijaku baada ya kuona Diamond amemzawadia ndinga mlinzi wake. Mwijaku huyo hapa DC wa Instagram anasema kwamba Mwambino, halafu kesho unasimama unasema unataka kuja kuwa bilionea Afrika. Hivi kwa kutoa gari ya milioni 9 na laki 8 uje kuwa tajiri Afrika? Huyo ni Mwemba Baton anauliza. Lakini pia anasema kwamba alafu bila uoga unamsumbua naibu waziri usiku wote, hukuona gari ya kutoa au? Hebu jaribu kuwa basi. Anasema kwamba hebu jaribu kukua basi, bora hata Konde alitoa renji kwa dada na kadi alitoa, wewe kadi iko wapi ya hilo basi ulilotoa? Haya, Mwijaku anauliza kadi ya ndinga hii Alphard ambayo Diamond amemzawadia bodyguard wake ambaye ni Onesmo. Umeelewa hapo? Kwa sababu wengi wameona tu gari inatolewa lakini kadi haijaonekana, yani Diamond hajazungumza kuhusu kadi. Lakini pia Mwijaku anasema kwamba unatoa gari ya milioni 9 halafu una ndoto ya kuwa tajiri namba moja, yani una ndoto ya kuwa bilionea mkubwa Afrika. Hizo ni hadithi za Abunuwasi. Nisome comment ambazo mashabiki wamenani hapa. Comment ya kwanza ni ya meneja Dingano, anasema kwamba mbwa huyu, akaweka emoji za kucheka. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hii hapa, anasema kwamba tofauti ya Mwijaku na Nifa ni manyonyo tu. Du, mambo ni mazito kweli kweli mtazamaji. Jamani, hizo ni comment, sio mimi. Haya, kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba wewe gari, anasema kwamba wewe gari gani umempatia Matias ambaye unamfokea bila dakika kila dakika mbili. Haya jamani. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Mwijaku ipo siku uta makubwa hayo mwanangu. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba gari hiyo gari ndo huwa unatamba nayo halafu wenzako kampa bodyguard. Haya jamani.
Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba zawadi ni zawadi, heshimu hata kidogo alichotoa. Kuna wengine hawajawahi kununulia mabodyguard wao hata baiskeli. Tujifunze kusifu mtu akifanya mazuri jamani. Haya, wengine wanaweka emoji za kucheka. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba tofauti yako na Rest Bura. I say mambo ni mazito. Lakini pia ngoja niende hapa. Ngoja niende kwenye Instagram ya Wasafi. Kwenye Instagram ya Wasafi nisome comment ambazo mashabiki wamezitoa. Haya, nipo hapa kwenye Instagram ya Wasafi. Naona kuna comment. Nipo kwenye comment ya kwanza. Haya, kuna comment hii hapa. Lukamba anasema kwamba Lukamba tu ndo aliondoka Wasafi bila kupata gari. Amepitwa mpaka na Mashalavu, anamiliki Iyobo sasa hivi. Mambo hayo. Haya, kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Platinum, vipi mchango wako kwenye janga la Kariakoo? Watu wanauliza Diamond umetoa ndinga sawa, lakini vipi mchango wako Kariakoo? Haya, kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba basi na Iyobo azawadiwe sabufa. Haya, kuna mwingine anasema kwamba Onesmo siwezi ishi bila wewe. Comment hizo mtazamaji. Haya, kuna mwingine anasema kwamba Baba Levo mheshimiwa ndo alitakiwa akabidhi funguo. Haya, kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo surprise ya kutoa zawadi ya Alphard unamuita waziri asimamie? Du, mambo ni mazito. Haya, mwingine anasema kwamba una ulazima wa kuwepo naibu waziri ni upi? Watu wanauliza Mwana FA kuna ulazima gani wa kuonekana pale? Haya, hizo ni comment wanazengo wanaandika. Haya, kuna huyu hapa anasema kwamba jambo ulilolifanya ni zuri sana kaka, Mungu akubariki na azidi kukuzidishia zaidi. Keep it up bro, Diamond Platnumz. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba Baba Levo ana furaha kuliko wote. Mambo ni mazito kwelikweli mtazamaji, comment ni nyingi ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wameziandika baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Simba Dangote kumfanyia surprise mlinzi wake bodyguard kupewa ndinga aina ya Alphard. Kwa hiyo wanazengwe wengi wametoa comment kuhusu hiyo ndinga ambayo Diamond amemzawadia mlinzi wake. Comment hizi hapa mtazamaji, kama mnavyoziona, comment ni nyingi. Haya, comment nyingi sana jamani, comment ni nyingi. Baba Majumba kwenye gari unawahi nini? Lakini huko Baba Levo aliwahi kuingia kwenye gari kama yake. Haya, huyu hapa Noah au Alphard, tuelewe nini sasa? Mambo ni mazito mtazamaji. Anyway, kwa hiyo ndo hivyo kama alivyofanya mwanamuziki Diamond Platnumz. Diamond kama hivyo alimzawadia ndinga bwana. Ndinga yenyewe ndo hiyo hapo mtazamaji, kama mnavyoiona, hiyo ndo Alphard ambayo Diamond amemzawadia mlinzi wake ambaye ni Onesmo. Nadhani tangu maisha yake bwana Onesmo hajawahi kumiliki ndinga. Kwa mara ya kwanza amezawadiwa Alphard na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo kidogo watu wamepongeza, lakini wengine wamekosoa. Na nimeona kuna comment moja, kuna comment ambayo ameandika jamaa moja anasema kwamba kiukweli sijapenda mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa nini hujaenda kuona wahanga wa ajali ya Kariakoo kuanguka kwa gorofa? Diamond yupo bize na mambo yake, kwa nini hujaonekana Kariakoo? Hizo ni comment ambazo mashabiki mbalimbali na wadau wanajiuliza kuhusu Diamond Platnumz kutokuonekana kwenye janga la Kariakoo mpaka sasa hivi, au sio? Kwa hiyo mambo ndo hivyo, tuendelee kuenjoy maisha yetu ya hapa duniani.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.